Anakumbukwa sana na wengi kwa ubingwa na makali yake kutoka mwaka 2007 hadi mwaka 2008, ambapo katika kipindi hicho alishinda taji la Afrika mwaka 2007 na katika kipindi cha miezi mitano tu mwaka 2008 alishinda dhahabu ya Olimpiki na kuweka rekodi tatu za chipukizi, mbali na kutia kibindoni zaidi ya shilingi milioni 83 na kushinda taji la msururu wa mbio za Golden League duniani. Na ukawa basi ndio mwisho wa kuwika kwa Pamela Jelimo. Na miaka miwili baadaye, baada ya kutulia na kuweka utajiri wote huo barani Uropa, Pamela Jelimo alitoa mwaliko kwake kule Kapsabet, na nilitaka kufahamu masaibu yaliyomzonga na hususan ukimbiaji wake kutoka mwaka huo.
The more nikikimbia, mguu yangu ilikuwa ina respond vibaya. So nikaona afadhali I take a break and I secure my future than nikimbie so many races inani disappoint, discouragement like that.
Kunyamaza kwake na jeraha hili kulipelekea fununu kwamba labda alikuwa na ujauzito.
Sasa ukienda outside, somebody may think Pamela is pregnant. Eh? Somebody, that is just rumor. So what I can assure people, I'm in training. I'm okay. So nothing to fear and to say hizo vitu yote yenye nasema, but what I know, an injury is there and nimeheal completely and I want to come up.
Afisa wa polisi, mwanariadha na mke kwa Paul Murray ambaye pia ni mwanariadha, nilitaka kufahamu iwapo maisha ya Pamela Jelimo yalibadilishwa na utajiri wa ghafla aliyopata mwaka 2008.
I can see hapo haijabadilisha, sijabadilika. I'm still the same Pamela. I like people.
Kwa sasa Pamela amekiri kwamba amepona jeraha la mguu na anatarajia kushiriki katika mashindano mbalimbali duniani pamoja na mbio za dunia kule Korea Kusini baadaye mwaka huu.
And then kabisa. Okay, 1, 2.
Kila hatua anayopiga Pamela Jelimo inamkimbiza katika upeo wa ukimbiaji wake kama alivyodhihirisha miaka miwili iliyopita. Na ukiwa basi ndio mwaka ambao Olimpiki utaandaliwa mwaka ujao, na mwaka huu ikiwa ni mwaka wa mashindano ya mbio za riadha za dunia. Kwa wale wote ambao labda walikuwa wamefikiri Pamela Jelimo amepotea, watawajibika kuweza kupasha kumbukumbu zao moto.